Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali. Na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa inayohakikisha unajuzwa taarifa mbalimbali, habari tofauti tofauti, matukio, lakini unapata burudani kupitia Hatua TV. Karibu katika ulimwengu wetu na usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Moja kati ya watu ambao saizi wanakuwa kama ni icon ama ni identity ya jamii ni Harmonize. Sasa kuna usemi watu wanasema nguvu yako ikiwa ni jamii, wakati mwingine watakupambania kuliko wewe utakavyotakiwa kupambana. Yes, nguvu yako ikiwa ni jamii, unaweza ukapambaniwa zaidi ya vile ambavyo wewe ungetarajia kupambana. Harmonize kajikuta katika sehemu nzuri kabisa. Kisa Harmonize, hasimu wake mkubwa Diamond Platnumz, CEO na bosi mkubwa wa Kona wa Wasafi, amejikuta katika changamoto kubwa sana mara baada ya raia kumvamia na kumrushia bonge la mawe. Aise, kuna deki moja kati ya vitu ambavyo ni hatari jamani ni ushabiki. Of course, miongoni mwa vitu ambavyo saizi naviogopa kwa kiwango kikubwa ni ushabiki. Miongoni mwa vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma vina nguvu kubwa sana katika tasnia yetu ni ushabiki. Sasa mashabiki wa Konde Music Worldwide na wapenda burudani kwa ujumla wamemshambulia vibaya sana Diamond Platnumz kisa Harmonize. Wengi tunafahamu kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao twende mbele turudi nyuma, ni watoto wa Diamond Platnumz. Tutabisha, tutatengeneza mjadala mkubwa, lakini iko wazi kabisa ni mtoto wa Diamond Platnumz na ni mtoto pendwa wa Diamond Platnumz, kwa sababu miongoni mwa watu ambao imethibitika muda mwingi sana kwamba walikuwa wanapendwa sana na boss alikuwa ni Harmonize, kitu ambacho sometimes kilikuwa kinamletea changamoto kabisa, mpaka kuwa na chuki na baadhi ya wengine, huku wengine pia wakisema anapendelewa na stuff kama hizo. Enzi hizo akiwa WCB alikuwa ni Harmonize. Lakini Diamond Platnumz ambaye kuthibitisha mara nyingi sana kwamba miongoni mwa watu ambao wana kipaji kikubwa ambacho hata yeye mwenyewe sometimes anakiogopa ni Rich Mavoko, lakini pia ni Harmonize. Sasa mara baada ya kujiengua hawa watu ndipo ambapo uhasama ulipoanza kukolea zaidi. Wengi hatukujua kilichokuwa kinaendelea nyuma pazia mpaka pale ambapo Harmonize alipoamua kufunguka na kuzungumza. Yes, mambo mengi yakaibuka, mashabiki ndipo wakajawa na hasira. Sasa hii imempelekea mpaka Diamond Platnumz kumuogopa Harmonize. Na moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha kumuogopa Harmonize ni kuahirisha siku ambayo alitangaza kuachia EP yake, kwa sababu wengi walitarajia kusikia ama kuona EP ikiwa released tarehe sawa na siku ambayo Diamond Platnumz alitangaza, I mean Harmonize alitangaza kuachia nyimbo yake. Ni kama mwamba kafiata hivi, amemwachia nafasi mjuba kufanya kitu ambacho anahisi yeye ni muhimu ama anatakiwa kukifanya kwa wakati huo, lakini pia amegwaya kwamba huenda asiweze kukidhi kile ambacho kwa namna moja ama nyingine wadau ama wanamuziki ama wapenzi na wafuasi wa muziki walikitarajia. Of course ni Bakhresa inaenda kuwa a big hit song. Hii iko wazi kabisa kwa sababu nguvu ya Konde Music Worldwide saizi inajulikana. Lakini kwa Diamond Platnumz hii ni EP ambayo inakuja kabla ya album ambayo alishaiahidi tangu miaka ya nyuma. Lakini wengine wanasema mbali na kumuogopa Harmonize, lakini pia anaendelea kuogopa, kuhofia maneno mengi ambayo yanaendelea, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao wanabwabwaja sana saizi ni H Baba, ambaye anasema yeye ni moja kati ya watu waliobahatika kusikiliza EP ya Diamond Platnumz. Hivyo itakuwa ni EP ambayo ni ya kutisha, ina nyimbo nyingi kali, watu watarajie vitu vingi vikali vikubwa kutoka katika EP hiyo, na kwa kweli hawawezi kumnyamazisha yeye. Diamond Platnumz ameua, yeye kabahatika kuisikiliza. Jambo ambalo tunafikiria watu wengi ni kwamba kabahatika kusikiliza EP ya Diamond Platnumz wapi? Ni mambo ambayo of course anahitaji drama, anahitaji hivyo kusikika na stuff kama hizo. Alisema yeye hawezi kuwa chawa, lakini saizi amekuwa chawa kabisa. Sasa pamoja na uchawa wote bado wameogopa kuachia EP yao na kuhukupisha Harmonize.
Afanye jambo lake. Na of course hii itakuwa itampa nguvu sana Harmonize, kwa sababu wengi, asilimia kubwa, si wadau wa WCB peke yake, si wadau wa Konde Music Worldwide peke yake, bali hata Next Level vile vile Kings Music bado pia wataka kujua ndani ya huu wimbo unaoitwa Bakhresa kuna nini? Je, ni kitu gani Harmonize anakuja nacho safari hii? Kwa lazima watu wavutiwe na kufahamu ni jambo gani ambalo litakuja katika usawa huo. Je, wewe unahisi ni kitu gani kitakuja kwa Harmonize? So hicho matarajio na hofu ya kile kinachokuja ndiyo ambayo wanafanya wapinzani wake wengi kuogopa kidogo na kuandafia kuruhusu mambo mengine yapite, mwamba afanye anachotaka ukifanya, then na wao pia waje. Ikumbukwe kwamba mbali na kuachiwa kwa ngoma hii, bado Harmonize pia atakuwa na surprise kibao. Kwanza pia na show kali kabisa ambayo inatakiwa kufanyika hivi karibuni.